Yes, of course, it's another time, another year, another show kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Happy New Year 2018, ikiwa ni show ya kwanza kabisa.
Yeah.
It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri baby. Happy New Year to you all bwana. Kama kawaida bado mastori yanaendelea, bado mavitu kibao kwa mwaka huu hapa 2018 utaiona ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, mastori kibao. Mambo yote ambayo yanatrend kama kawaida yetu, unajuaga vile ambavyo tunafanya.
Kama ni mwendo wa madela itakuwa madela, kama ni nini, yani mimi director, yani wa kwanza nimejitolea kwa namba moja kusupport kauli ya mheshimiwa.
Hiyo sasa ni yeye na maamuzi yake, kwa sababu ameshafanya interview nyingi, anaulizwa uko wapi sasa hivi, anatangaza sehemu ambayo yupo.
True that, of course, zile stori zote, habari zote za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo, Afrika Mashariki na mabara tofauti duniani, zote kwa unazipata kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Na kama kawaida, of course, baada ya mamilioni ya pesa kutolewa weekend hii, tuendelea kusihi wewe popote pale ulipo Tanzania kuendelea kucheza Tatu Mzuka. It's very simple. Kama unatumia Vodacom unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo basi unachagua option ya kulipa bill na unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na moja kwa moja unaweza kuweka namba zako tatu za bahati, inaweza kawa ni 464 bila kuacha nafasi. Unaweka kituo pale ambacho ni EastAfricaTV au EATV, na moja kwa moja unaweka kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza au kuanza nacho. Unaweza kuanza mwaka 2018 with a big bang kwa kucheza Tatu Mzuka.
Yeah.
Lakini pia tunawapa mashavu ya kutosha Coca-Cola kwa support ambayo ametupa toka mwaka 2017 mpaka mwaka 2018.
17 you.
So onja msisimuko wa Coca-Cola na kisha kwamba unapata mafanikio yako na hukamatiki wala hushikiki when you balling and when you rolling with.
Coca-Cola.
Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, of course, 2018 KKM ya kwanza inahusu Celebrity Couple ambayo inapendwa na kufuatiliwa zaidi Afrika, Afrika Mashariki, Tanzania. Ni Celebrity Couple ya Vanessa Mdee na Juma Jux, right?
Yes, bwana, kuna picha ambazo zimekuwa zikisambaa sana katika mitandao ya Instagram kuanzia juzi, jana, kila kitu. Zilikuwa zinaonyesha Vanessa Mdee pamoja na Jux wakiwa wanaonekana kabisa kwamba wamerudiana malove, maneno matamu matamu kwenye mtandao wa Instagram na vitu kama hivyo hapo. So,
Yes, kwenye IG ya Juma Jux aliandika, "I've got issues, you've got issues, but you are my complicated forever." Umeona bana, hiyo ni Juma Jux, ujumbe wake kwa V Money, na V naye akajibu kwa kuandika, "Our very first New Year's together, even though I've known you for 4 years." Of course akimaanisha kwamba wamejuana kwa miaka 4, lakini hii ndo mwaka mpya ya kwanza wamesherekea pamoja.
400, yes.
Akasema pia, "God, I thank you for my best friend, my lover, my ride or die, showtime." Na of course wakitoa shout out kwa show yao ambao walikuwa wanafanya pamoja. So far V Money na confirm kwamba ride or die boyfriend wake ni Juma Jux.
Ni Juma Jux. Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Happy New Year. Bwana, leo katika mastori ya town, tunaanza na Thabit Abdul. Tumekuwa tumesikia tetesi kubwa sana zilikuwa zinaendelea kwamba Hadija Yusuf amejitoa katika lile kundi la wakali wao ambalo linasimamiwa na Thabit Abdul. Is it true?
Yes, of course, msemaji wa bendi ya Wakali Wao Thabit Abdul amethibitisha na kusema kwamba ukimwona msanii kutoka kwenye bendi fulani ya muziki wa taarab anafanya kazi na bendi nyingine, inaweza kawa amepewa ajira au anafanya kazi kama day worker, kwa namna moja ama nyingine, basi hiyo ni kitendo cha kuthibitisha kwamba amehama kutoka kwenye bendi hiyo na kuthibitisha kwamba Khadija Yusuf hayuko tena na Wakali Wao.
Hadija yupo anaendelea na shughuli zake nyingine.
Na sio shughuli za bendi.
Hapana, sio shughuli za bendi.
Kwa maana hiyo unataka kutuambia amejitoa kwenye bendi yetu?
Naweza nikasema
Bwana we. Hapo sasa unasema
naweza kusema kwamba amepumzika Wakali Wao. Umeelewa eh? Amepumzika Wakali Wao mpaka pale atakapoamua ama tutakapoamua kwamba arudi tena kazini.
wakati huu anapumzika ana uwezo wa kujiunga na bendi nyingine.
Hiyo sasa ni yeye na maamuzi yake, kwa sababu ameshafanya interview nyingi, anaulizwa uko wapi sasa hivi, anatangaza sehemu ambayo yupo. Kwa hiyo hata na mimi pia nimemsafia nia, yuko sehemu anafanya kazi. Sasa sijui kama ameajiriwa ama anakwenda tu by day worker, sijui.
Mikataba yenu ikoje lakini?
Mikataba peji ziko zaidi ya 8 ama 10. Kwa hiyo nikitaka niichambue hapa, yaani mpaka umeona anafanya, hakuna kitu ambacho mimi nimembana yeye kufanya kazi.
Alright, bado tunaendelea na mastori ya tano na leo bwana, pia tuko na mwongozaji wa video maarufu sana nchini Tanzania ambapo kwa mwaka 2017 ameweza kufanya vizuri sana. Hapa namzungumzia Director Nicholas.
Yes, Nicholas kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anasema kwamba yeye hana tatizo na kurekebisha, ameona bana, muonekano wa video queens na wasanii ambao anawafanyia video kutokana na kauli ya Rais Magufuli juu ya kutaka wasanii wa kike na wanawake wote ambao wako kwenye sanaa kujistiri zaidi kwenye kazi zao za sanaa.
Yeah.
Of course, Nicholas anasema hilo swala yeye kama director haoni kuna tatizo, lakini nadhani wasanii wenyewe wataona kwamba swala hili litazuia kazi zao kufanya vizuri nje ya Tanzania, kwenye nchi ambazo hazina hizo sheria.
So yeah.
Umeona bana, kwenye vituo ambavyo viko kwenye nchi zingine ambazo hazina sheria kama hizo, basi kazi zao zinaweza zikakosa nafasi ya kuchezwa na kupata promo kubwa kwenye mataifa mengine.
Kwanza kabla ya kauli ya mheshimiwa, vitu kama kuzingatia maadili ya uhitaji kauli kutoka kwa mtu. Mimi nimelelewa na wazazi wangu, watu ambao wanapenda dini, watu ni wana hekima kama wazazi wengi, hawapendi kuona uchi nusu utupu kwenye TV. Kwa hiyo mimi hata video toka siku ya kwanza ninapofanya, mimi mamangu ni shabiki sana, shabiki yangu na ananisupport. Kila video yangu anaangalia hata nisipomtumia. Kwa hiyo kila ninapofanya video huwaga naangalia mamangu nitaweza kumtumia linki kweli, anaweza akaitazama, ndio jambo kubwa naloliwaza. Kama mamangu anaweza kuangalia, basi na wazazi wengine wetu wote wanaweza kuangalia, anaweza nikawa ndani ya maadili. Japokuwa kweli sometimes kuna kuteleza kidogo kama vijana, yani huwezi kukwepa, au mtaani watu wana demand wakiona nusu tupu ndio labda utapata views nyingi, utaongelewa. Kwa hiyo sometimes kuna kuteleza. Lakini mheshimiwa alivyokuja kuongelea hili swala, limeleta kukaza zaidi, yani limeleta kwamba tuzingatie zaidi. Na mimi kama director Nicholas, yani nitakuwa namba moja kusupport kauli ya mheshimiwa. Kama kwanza unaona video ya Baraka Da Prince imekuwa ni mfano, haina yani hayo masuala hata kidogo. Kwa hata zinazofuata pia itakuwa kama ni mwendo wa madela itakuwa madela, kama ni nini, yani na mimi director yani wa kwanza nimejitolea kwa namba moja kusupport kauli ya mheshimiwa. Yeah. Lazima maadili yetu ya nchi lazima yani lazima yalindwe, sije baadaye tukaja tukabomoka, kwa sababu tunaenda taratibu taratibu tunaondoka kwenye maadili, mwisho tutajikuta nje ya mchezo kabisa. Kwa hiyo inabidi wazazi wakubwa wetu kama hivyo watukumbushe.
Unaambia nini madirector wenzako ambao wao wanapendelea vyupi?
Bwana madirector wanaopendelea viupi? Kikubwa ni kusikiliza ambacho tunatakiwa kufanya, kwa sababu hatujaonewa, sio kwamba tumeonewa na video, sio lazima uonyeshe viupi. Ubunifu kwanza ndio kitu cha kwanza. Weka ubunifu wako, weka kila kitu unachoweza, toa video kali yenye quality, story nzuri, watu watapenda. Sio lazima uonyeshe maungo ndo video ipendwe. Yeah.
Natamani kukuridhisha, vumilia mama, pesa niende tafuta, maana naisi Baba Juma leo kaniacha, ata Baba Shabani. Mama jua pesa inatafutwa, wenzangu wataniwahi. Hey.
Yes, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwao Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa 2018. Onja msisimuko wa Coca-Cola.
Coca-Cola.
Feel good and feel amazing and feel on top of the world. Najua hukamatiki na wala hushikiki when you balling, when you rolling with Coca-Cola.
Unashishikaje sasa?
Asante sana kwao na mashavu ambao wanatupa toka 2017 mpaka 2018. Leo kwenye Cheche bana, tunazungumzia pale ambapo mtu maarufu anakuwa na jina kubwa sana, umaarufu mkubwa sana, tofauti na kipato chake.
Kule
Mtu ambaye anaweza kathubutu kusema kwamba anavaa lace wig la milioni 6.
Sita huko nyumba nayokaa.
Tofauti kidogo, but anyway, leo kwenye Cheche tunazungumzia topic hiyo na watu wamefunguka.
Ya msanii kuwa na jina kubwa alafu kipato chake ni kidogo ni uzembe, kwa sababu tunaona mfano wa kuigwa kwa wenzetu huko mbele, si ndio? Kwamba wasanii kulingana na jina lao na kipato chao ndivyo hivyo walivyo, lakini wasanii wetu wanaigiza maisha.
Si uzembe moja kwa moja, lakini anajitahidi kutunga nyimbo, ila tu inaonekana haziendani na jamii husika, isipokuwa labda inawezekana anapendwa na idadi ya watoto.
Hapo kuna mambo mawili. Wengine wanafanikiwa, wanauza vizuri, wanafanya shows vizuri, matumizi yao kwenye maisha yanakuwa ni mabaya.
Hawazingatii income ya kila siku. Wengine wana majina tu, umeona, walibahatika kupata majina lakini hawamiliki pesa.
Inatokana labda na yani uzembe wake mwenyewe, anapenda sana kutengeneza jina kuliko kutengeneza maisha ya mbele.
Yani wachache wanakuwa wana mafanikio na wana majina, na wachache wana majina afu hawana mafanikio. Hili limekuwa ni tatizo.
Na kama kawaida, of course, baada ya mamilioni ya pesa kutolewa weekend hii, tuendelea kusihi wewe popote pale ulipo Tanzania kuendelea kucheza Tatu Mzuka. It's very simple. Kama unatumia Vodacom unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo basi unachagua option ya kulipa bill na unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, na moja kwa moja unaweza kuweka namba zako tatu za bahati, inaweza kawa ni 464 bila kuacha nafasi. Unaweka kituo pale ambacho ni EastAfricaTV au EATV, na moja kwa moja unaweka kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza au kuanza nacho. Unaweza kuanza mwaka 2018 with a big bang kwa kucheza Tatu Mzuka.
Yeah.
Bana, asante sana kwako ambao unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Umekuwa ukitupa support na ushirikiano mkubwa na love ya kutosha 2017. Tunategemea hilo hilo na hayo hayo 2018 pia, right?
Yes, asante sana pia kwa wewe ambao umetuma picha zako mwaka 2017. Hakikisha pia mwaka huu unafanya hivyo hivyo. Kama hujaonekana mwaka 2017, I promise you kwamba mwaka huu hapa zile picha zako nitazitumia na kila kitu kitaenda kuwa fresh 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 kabisa.
Yes, asante sana kwako pia ambaye umetazama show leo. Happy New Year kwako na kwa familia yako pia.
Yeah. Play safe.
Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV, tuendelea kuwa pamoja na wewe muda huu huu kama kawaida, so endelea kuifuatilia ratiba yako ile ile, mabadiliko yoyote juu ya show tazidi pia tutakufahamisha, lakini pia endelea kutupa support of course on Facebook, on Twitter, lakini pia on Instagram kuhusiana na matukio yote ambayo unakutana nayo mtaani na unataka tuyawakilishe kwenye ENEWZ, right?
Niko na wana kibao ambao wametokelezea kwenye Hala 5 na mmoja wapo ni huyu hapa anaitwa Zuberi Juma, yeye anatokea pande za Chato Geita, anawapa hai machizi wake kutoka pande za Kagera Sugar, Evod Manywere na Hilali Echesa, anawaambia anawapenda sana. Umetisha sana mwanangu. Na mwingine anaitwa Doreen wa Yombo Dovya Temeke hiyo. Anaotakia Hala 5 bibi zake Doi na bibi Onike na mama yake wakiwa Yombo Dovya pia, na anamalizia kusema Hala 5. Na huyu mwingine anaanza kusema halo halo, mimi ni Elia Titus Wailiga, napenda kuwasalimia wana wote, au sio bwana? Na anasema Hala 5. Ndio bwana, imekaa vizuri hiyo. Kwa leo ndo tumeishia hapa kwenye Hala 5, lakini nikwambie tu kwamba unaweza ukatuma picha zako kibao, yani kupitia kwenye hiyo namba hapo chini, na endelea kutuma picha nyingi nyingi na zaidi kusudi uweze kupata nafasi ya kutokelezea kwenye ENEWZ Hala 5 baby. ENEWZ.